Okay. Bado tupo na Collis wa Konde Gang. Tunazidi kuzungumza mambo mengi sana juu ya swala hili ambalo limejitokeza. Of course limekuwa ni swala mtambuka kwa sababu lina upande mmoja sana. Lakini Collis, wewe ni Team Konde Gang. Ni ngumu sana kwa watu wa upande wa pili pia wanaweza kahisi kama unavyosema kila mwamba ngoma anavutia upande wako. Upande wake. Huoni kama unamtetea Harmonize kwa sababu ulikuwepo na ni moja kati ya kitu ambacho unaendelea kupalilia nafasi yako lakini na mazingira yako ndani ya Konde Gang?
Hamna, mimi simtetei, obvious kama ukweli upo unasema ukweli, lakini mimi simtetei kwenye hili. Nasema ukweli ambao uliokuwepo.
Sawa.
Yeah.
Nikirejea hapo hapo, Baba Levo bwana, mara baada ya kuzungumza na kuweka wazi namna alivyoumizwa na Harmonize na kutafuta sympathy ya wanajamii, alisema ameenda hospitali na haki yake itapatikana mahakamani. Ndugu yako Mwijaku DC wa Instagram alionana na Baba Levo na alizungumza kwamba mgonjwa nipo naye, ana hali ya kawaida, aache kutuchimba biti, hali yake hajafa wala nini. Lakini kingine akaja akaandika akasemaje? Nimegundua na Mpa Kibri Baba Levo ni Mwambino yuko nyuma yake. Tunajua Mwambino anamaanisha Diamond Platnumz, kwamba anamsukuma aende mahakamani ili amlipishe dogo na yeye apate mgao. Sikujua kwamba Konde Gang anawatesa kiasi hiki na anawaumiza, mnataka kumpoteza kabisa. Hiyo namba moja. Lakini nyingine alisema nasikia wanampampu Mwambino aje anipige, ole wako uje uniguse. Unadhani kweli kunaweza kuwa na mazingira kwamba Baba Levo kwenda mahakamani kwa ajili ya kumkomoa Harmonize ama kumpoteza kwenye game?
Inawezekana, afu hivyo DC anavyosema, mimi naweza nikaamini kwa asilimia 100 kabisa kwamba Mwambino anampot nani, amsukuma Baba Levo aende mahakamani apate fidia ili wagawane, kwa sababu hii ishakuwa game. Game ina tekniki nyingi sana, alafu yule mshikaji anateswa sana na Harmonize kama hujui, anateswa sana kuanzia kila kitu katika game, katika uandishi, style, anateswa sana na yeye mwenyewe ile ashai kulithibitisha. Mtu ambaye anomtesa ni Harmonize. Kwa hiyo anatafuta kila mbinu. Anatafuta kila mbinu, anamshushaje? Ndio hilo, anapita huko, anapita huko, anapita huko, na mtu ambaye anamtumia kwa karibu ni huyo Baba Levo. Ushaona? Wanashindwa kwa sababu Baba Levo anashindwa kufanya uchawa kama DC anavyofanya, kwa sababu kazidiwa IQ na DC. Unajua Baba Levo huku umwe umemzidi, hajasoma, lakini DC kapiga kitabu, yupo hapo, unajua yuko hapo, ndio maana kapewa UDC pale, yuko Clouds anafanya kazi yupo, ukimwangalia yupo huku, yuko huku, mpaka Baba Levo mwenyewe anapewa mashavu na DC. Kwa hiyo wanashindwa kwa sababu wanaona hawa watu, ukimwangalia DC yuko pale, ukimwangalia Harmonize yuko pale. Kwa hiyo hawa watu wote ni wa moto hawa, kuanzia DC, kuanzia Harmonize. Hata Diamond anamshindwa kumshusha Harmonize kwa vyovyote, kashamshindwa ujue. Ndio maana anamletea filigisu filigisu zote hizo. Ndio maana ilivyotokea tu hivi, ilivyotokea hiki kisa kidogo tu ambacho kilichotokea kwenye kasino, ndio ameona hapa hapa pa kumharibia, lakini all is all, alhamdulillah, amazing. Kwa sababu mwisho wa siku ili jambo wamelishindwa, washashindwa mpaka hapa, washashindwa.
Bado haijaenda mahakamani.
Ndio hivyo, washashindwa, hata likienda mahakamani washashindwa. Mimi sinaona washashindwa kila kitu. Wameshindwa kumshusha, wameshindwa kila, yaani hawawezi, bado anatapatapa, hawawezi kabisa.
Lakini watu wanasemaje kwamba DC asishangilie sana kwa sababu yeye mwenyewe anamsema vibaya Diamond Platnumz, na yeye mwenyewe anaweza akaja akakandwa vizuri kabisa kwa sababu yeye mwenyewe ni mropokaji. Hiyo unaliwekaje? Kwa sababu na yeye mwenyewe tunafahamu mambo yake.
Ya, da, hilo naliangalia kwa upande DC, ujue DC hawezi akaja, Diamond hawezi kumpiga DC, ujue kwa sababu gani? DC ni mtu ambaye anafanya na mtu, kila mtu anafanya naye kazi kwa njia nzuri kabisa, ushaona? Kama una makosa atakuelekeza, kama hapa umekosea hivi, mwisho wa siku msipishane. DC mtu safi sana, hawezi kuleta kwalo wala Diamond mimi kama anaweza kumwingia DC akampiga kama ilivyotokea huko wanavyodai kwa Baba Levo kupigwa na Harmonize. Miko kitu sikifikirii kabisa.
Okay. Yeah. Sasa kuna sababu gani ya Diamond kuhusika kumpoteza Harmonize wakati bado anaendelea kufanya vizuri muziki wake na mapesa yapo? Harmonize amnyime usingizi kivipi Diamond Platnumz? Huoni kama DC anamuonea tu na kumshushia heshima Diamond Platnumz?
Hamna, naweza nikakwambia kwa sababu gani? Hamna mtu ambaye anamchafasha, anamsumbua Kwenye matopu yote anamshusha zaidi ya Harmonize. Katoa nini mapozi, Harmonize kaja kaishusha ndani ya wiki tu, yeye ndo kaishusha kakaa pale. Kwa nini asikose usingizi? Eh? Kwenye chati zote akikaa wiki tu Harmonize anakuja anamshusha. Mpaka Harmonize yeye ndo anakuwa top in the chat, umeona? Kwa nini asikose usingizi? Japo kapata mahela, japo kapata nini. Lakini mtu anomsumbua ni huyu. Kwa hiyo lazima atengeneze mbinu zote ili amharibie, ndo lengo lake kuu. Na yeye mwenyewe anajua hili. Yeah.
Lakini watu wanasema DC mdomo umekuzidi, anapalilia nafasi ili Harmonize azidi kumwamini zaidi, ajue alimpigania katika matatizo.
Hamna DC yule anafanya kazi yake, mwacheni afanye kazi yake kwa sababu DC yule entertain. Mwacha entertain tu kwa sababu ili issue ishatokea, mwacha entertain afu mwisho wa siku tuone.
Baba Levo naye anafanya kazi yake, ni chawa Diamond Platnumz. Kwa nini mumzuie kumsifia bosi wake?
Azuiwi, ila angalie kwa njia ambayo iliyonyooka, njia sahihi. Mwacha entertain, watu hawamzuii, lakini mwacha entertain kwa njia sahihi kama anavyofanya Mwijaku. Mboni Mwijaku anajua mengi ya bosi wake, lakini mbona ushai kumwona anatoka? Eh? Tusitake kuyasema haya, lakini tuyaache kama alivyo. Ushai kumuona Mwijaku anamsema Diamond au anafanya hivi?
Kwa DC anaweza kawa na siri nyingi sana za Diamond.
Ya, anaweza kuwa na asili nyingi, lakini anaona siwezi kumshia mtu brand yake, kwa sababu mtu anapotengeneza brand mzee anatumia pesa nyingi, anatumia muda mwingi. Ukimharibia brand yake, da, anaweza akakufanya kitu kibaya.
Sasa sema watu wanamuonea huruma sana Harmonize size kwamba da mwamba ukiangalia uchumi umeyumba, pesa yenyewe papatu papatu, afu akiingia kwenye kesi si atafilisika kabisa. Mmejipanga kwenye mazingira kwa ya pechi ya Lolo Konde Gang.
Da, sisi tunapambana katika mazingira yote. Alafu sisi hatukuzaliwa na hela. Sio watoto wa uswazi kabisa wa uswahilini. Eh? Watoto wa uswazi kabisa uswahilini, ila hela tunajua kuzitafuta. Kwa hiyo tupo tayari kwa lolote ninavyokuambia. Tukiwa hatuna hata senti. Kwani tushatoa mahela mangapi tumeacha ameenda, lakini tunatafuta hela. Maisha unavyoishi, unaishi kila siku, hauishi jana, hauishi leo. Unaishi kila siku ambayo inaitwa day. Kwa hiyo sisi tupo tayari kwa lolote, hata kesi mahakamani akishinda akifanyaje, sisi tupo tayari kwa lolote. Umeona? Ninachoweza kukuambia ndo hicho tu. Sisi tumejipanga kwa lolote. Yeah.
Lakini ukilitizama hii kesi, wewe unahisi inaweza ikamwathiri Harmonize kwa namna gani katika career yake?
Haimharibu kwa sababu Harmonize anajua kabisa anachokifanya. Harmonize anamjua kabisa yule mtu alivyo. Ushaona? Haiwezi kumharibu na hajai kufanya hivyo leo. Baba Levo hajai kufanya hivyo leo, kaanza toka muda. Kwa hiyo Harmonize hawezi kumwasili chochote. Harmonize unajua ana msimamo. Katika watu ambao wana msimamo, Harmonize mmoja wapo. Mimi kitu ambacho ninachomkubali, Harmonize ana msimamo, anajua anachokifanya. Kwa hiyo hii haiwezi kuharibu career ya Harmonize. Atasimama na msimamo wake pale pale.
Okay. Cha mwisho kabisa, una kipi cha kumwambia Baba Levo popote anapokutizama?
Baba Levo, kumbuka ambacho unachokisema. Wewe leo hauoni hata haya, ukumbuke Harmonize uliwahi kusema kabisa Harmonize ni mtu ambaye unakula hela zake mpaka leo unatoka huku unaingia huku, haujui ulichokisema. Mimi nakuomba angalia nyuma unakotoka, kumbuka unachokisema. Yeah.
Angalia ulikotoka, kumbuka unachokisema. Mimi ni nani? Siwezi nikaongeza lolote na huenda nisije nikaharibu zaidi juu ya hili ambalo limezungumza. Maoni yako ni muhimu zaidi, unaweza ukatachia kwenye ulimwengu wa comment hapo chini, nami nitashiriki moja kwa moja. Una kipi cha kutueleza? Je, kuna ukweli gani juu ya hiki alichokizungumza Collins wa Konde Gang? Tuachie kwenye ulimwengu wa comment, lakini sio sahau kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na Facebook page yetu Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.